Pride.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, na hizi ni exclusive za Imelda Mtema, na tumeweza kuona ni vyema sasa, kwa sababu tunaangalia mara nyingi kwa mastaa, kwa watu maarufu, lakini ni vyema sasa basi tuweze kuwapa hata watu njia mbalimbali za kuweza kujikwamua kimaisha. Nikizungumza njia hapa leo niko na mwanadada Sene, yeye anafanya kitu kizuri sana. Nikiongea kitu kizuri kwa sababu anajaribu au anasaidia watu kuwaonyesha basi ni wapi machimbo mazuri yanapatikana ya biashara. Unaenda China, lakini China ni wapi pa kuweza kupata vitu quality. Hichi nakiamini kabisa mpenzi mtazamaji utakuwa unakitamani kukisikia, ili basi na wewe ambaye umekaa pale nyumbani ukitafakari ni wapi uweze kufanya vitu vyako utoboe. Basi tutaenda kuzungumza na Sene, yeye atatupa madili mazuri sana. Ungana na mimi Imelda Mtema, twende tukazungumze kwenye interview nzuri kabisa. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani kwanza? Majina yako yote?
Naitwa Neema William Mushi, lakini kwa jina la biashara nafahamika kama Sene.
Sene. Sene, nimewahi kusikia kwamba watu wanakusifia, wana nini, wanakusifia kutokana na vitu unavyofanya, uchapakazi na vitu mbalimbali. Mimi nilikuwa nataka kujua kwanza, yani Sene, hii biashara au haya mambo ambayo unawapeleka watu mbalimbali sehemu mbalimbali kupata machimbo ya vitu vizuri, ili anzaje?
Okay, before kabla ya kupeleka watu machimbo na kwenda kuonyesha fursa za kibiashara, nilianza kwenda mimi kama mimi kwenda kufuata mizigo yangu mwenyewe. Lakini wakati nipo kule mara kadhaa watu wanakuambia naomba niletee hichi, naomba niletee hichi. Na nilikuwa nafanya kama vile tu kirafiki zaidi. Kwa hiyo unaweza kumletea mtu kitu anakwambia kiko quality yake sijui hivi, ikatokea zile complain. Baadaye nikasema hapana, ili nimfanyie mtu kitu kizuri lazima nikifanye official. Na ndipo hapo nikaanza hiyo mchakato mzima wa kuwapeleka watu machimbo.
Sasa machimbo unayopeleka ni hapa hapa Bongo, maana kuna Kariakoo siku hizi mtu pia akupeleke chimbo, maana chimbo nao kuna Makariakoo, Kariakoo vitu vinauzwa vingi, na mtu anataka labda chimbo la sufuria, wengine hawajui chimbo la makapeti, watu wajui. Wewe chimbo lako ni machimbo gani?
Kuna hapa ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Hata Kariakoo pia machimbo ninayo kama unavyosema. Kariakoo ile kuna mtu mwingine hajui mchina yoyote. Ehe, unaweza ukaenda Kariakoo ukapata sufuria kwa 100,000 na kitu, mimi nikakupeleka ukapata kwa 90,000 na ukapata faida yako vile vile. Lakini kwa sasa hivi nimebezi sana na machimbo ya nchi za nje. Ehe, naenda nchi tofauti, naenda Uturuki, naenda Dubai, naenda India, lakini sana sana nimebezi na China kwa sababu China ndio mama mwenyewe wa machimbo.
Sasa hapo posa nataka nifahamu nini ambacho uliwahi ukawaza ukaona mimi nikifanya hii kazi ya kwenda kwenye machimbo itakupatia, kwa sababu kila mtu alikuwa anafikiria mimi nataka nifungue duka langu nikae niuze watu waje wanunue. Wewe ulifikiriaje ukasema hebu nipite huku na huku niweze kujua machimbo na najua watu wana uhitaji wa kufahamu vitu mbalimbali?
Kwa sababu wakati nafanya biashara yangu before kupeleka watu machimbo, kama nilivyokuambia nilikuwa nafuata mizigo yangu mimi. Kwa hiyo vile unavokaa unapiga story na watu, unaongea na watu, especially sisi wanawake, wadada, unakuta mtu anasema natamani kwenda China, rafiki yangu alisema atanipeleka, amenitoroka, ameniacha, sijui hivi, lakini natamani. Na mimi kama msichana, mwanamke ambaye napenda wanawake wenzangu pia tupeane fursa, basi ndo nikaanza hiyo kuwapeleka watu machimbo. Lakini na kwa hiyo kwenye machimbo na category mbili. Kuna ile special order, mtu mwingine hataki kwenda na group, anataka yeye, maana kuna siri za mtu za kibiashara na nini, lakini pia kuna ile kigroup. Kwa hiyo kuna kipindi naenda na group, kuna kipindi naenda na mtu mmoja. Ikitokea special order naenda na mtu mmoja, ikitokea bila hivyo naenda na group.
Kumbe kuna mtu anaweza hapa Tanzania akakwambia twende.
Yes.
Kwa hiyo inakuwaje katika taratibu, mfano za nauli, anakulipia au wewe unalipa, inakuwaje?
No, kuna package. Kuna package ya hivyo ya mtu mmoja na kuna package ya group. Kwa sababu nikienda na hivyo wewe tu, ina maana ni mimi na wewe mwanzo mwisho. Ehe, na kuna mwingine anakuambia sina passport, napataje? Tunaanza mchakato kuanzia vile mwanzo. Mwingine passport anayo, hajui visa anapataje, hajui hoteli itakuwaje. Kwa hiyo ni mimi na yeye mwanzo mwisho. Lakini kwenye group pia kuna mwingine ana, mwingine anacho. Kwa hiyo mimi inatakiwa mimi, yani group wanisikilize mimi ninavyopanga ratiba zangu. Lakini nikienda na mtu wewe peke yako, wewe mimi nakufuata wewe sasa unavyoniambia. Yes.
Kwa hiyo kumbe unatokea mpaka kuna group labda la watu 20 wanataka wote kwenda China, wewe unakuwa umeunda group na wewe ndio unawaongoza sehemu mbalimbali, na wao wote wanakuwa ni wafanyabiashara.
Yes, asilimia kubwa sana ni wafanyabiashara. Ambao sio wafanyabiashara sijapata sana.
Wengi sana ni wafanyabiashara au mtu mwenyewe tu amejenga nyumba yake, anataka kanunue vitu vyake vya finishing, kwa ajili ya vitu vyake mwenyewe tu private vya matumizi, lakini asilimia kubwa ambao nawapeleka ni wale watu ambao wana uhitaji wa kununua bidhaa. Yes.
Mara nyingi unajua watu wanalia sana na watu hasa wa mitandao wanaoonyesha labda bidhaa, au wewe uko China huko unawatumia watu picha kwamba jamani nafanya hivi naleta hivi. Kwa hiyo mtu anachagua kitu, kikija analia, anasema hakiko sawa, hakiko quality, sio kile alichokiona kwenye picha. Wewe unaongeaje sasa na mtazamaji ili aweze kujua kwamba wewe unawafanyia watu vitu ambavyo wanavyoviona kwenye makaratasi au kwenye mabango ambayo mtu unakuwa umeyatuma?
Kwa upande wangu hata wateja wangu na wenyewe wanakuwa wanafahamu. Mimi napenda kukaa na mteja chini na kumueleza ukweli. Shida inakuja saa nyingine mteja unampa price, anakwambia hapana, mbona shikari yako bei fulani? Yaani bei anapanga yeye, haupangi wewe tena. Kwa hiyo mimi napenda kumwambia hichi hichi kitu ambacho unaona kitu ni hiki kimoja, lakini kina different quality. Kwa hiyo wewe kwanza niambie, nitumie picha yako. Nikishaona picha ya kitu chako najua hichi kitu quality yake ni quality fulani. Au mimi pia wewe unaweza ukawa haufahamu, mimi nakwambia hiki ulichonitumia quality yake ni ndogo sana, au hiki ulichonitumia quality yake ni kubwa sana. Kwanza nataka nijue unatumia wewe mwenyewe au kwa ajili ya kuuza au kwa ajili ya matumizi yako hasa ni yapi. Nikishajua hivyo mimi nakushauri. Kwa hiyo sijawahi kupata complain kwamba bidhaa yangu nimeletea mteja ni mbaya. Labda kuna zile changamoto ndogo ndogo, umeplace order kwa Mchina amekuletea hivi, lakini 90% wateja wangu naletea vitu ambavyo vile vile ambavyo wameviagiza.
Mimi nafahamu hizi biashara zina changamoto kubwa. Zina changamoto labda mtu unakuta mtu anatarajia kupata mzigo wake siku fulani na mzigo unachelewa. Na inawezekana labda changamoto za huko kwenye hili labda halijawahi kukufanya ukarudi nyuma kidogo, ukakata tamaa na ukaona kwamba hii biashara siwezi nikaifanya tena.
Changamoto kuhusu upande huo ni kubwa sana. Lakini kila inapokutokea next time unajua nilikosea wapi, hapa natakiwa nifanye nini. Sometime ni cargo tunazozitumia. Saa ingine umetumia cargo ile ni nzuri, lakini unakuta kwenye ile container uliopakia mzigo wako kuna changamoto. Labda kuna bidhaa ambayo imewekwa ambayo labda ushuru wake ni mkubwa, mzigo utadelay. Sometime ni msimu. Maana kila kuna msimu mwingine biashara sio sana, kuna msimu kama msimu ambao tunaanza sasa hivi kuanzia mwezi wa 10, 11, 12. Kuna sikukuu, kuna wanafunzi, Januari, kuna vitu vingi. Kwa hiyo unakuta kwenye magodown huko kwenye makago mizigo inakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo kunatokea zile delay fulani hivi. Lakini tunajitahidi kujua jinsi gani ya kusolve hizo issue.
Na wewe una muda gani na hii biashara au hili wazo la machimbo?
Wazo la machimbo nilianza toka 2018. Lakini miaka mitatu mizima kwa sababu China ilikuwa imefungwa. Nchi zingine nikawa ninaenda, lakini China ilikuwa imefungwa, kwa hiyo nikawa nimestop China, nikaenda nchi zingine. Kwa hiyo mwaka huu ndo tumeanza tena kwenda China.
Unajua mtu anaweza akajiuliza hivi uliwezaje kwamba ukajua chimbo labda la India, chimbo la China, chimbo la nini? Yaani umeweza kulijuaje na ulianza kufanya nini yani mpaka ukaanza kugundua hapa kuna chimbo, hapa hivi na hivi?
Kwanza napenda kazi yangu. Ni mtu ambaye napenda sana kuchunguza, kujua hivyo. Na muda mwingi na search kwenye mitandao, naangalia, na before sijamletea mtu kitu lazima mimi mwenyewe kwanza niende. Kwa hiyo naenda nafanya research zangu, baada ya hapo ndo nitampeleka mteja au baada ya hapo ndo nitaanza kuagiza mizigo. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sana kwenda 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 kwenda.
Haya sasa naamini mpenzi mtazamaji anatamani sasa, kuna mtu ambaye yuko kweli anatamani kwenda China, anatamani kwenda India, kuna vitu anataka kuvifuata na nini, afanye taratibu gani au nane na wewe kupitia vipi ili basi muweze mkaenda kwa insha. Lakini pia nataka nijue hii Sene Home, maana Sene Home na maana kuna vitu vingi. Je, ndo hii ambayo unaitumia kwa kuweza kuwapeleka watu kwenye machimbo China?
Hii Sene Home kwa sababu mimi ukiacha mbali ya kupeleka watu machimbo, lakini pia na mimi nauza bidhaa. Napenda vitu vizuri. Kwa hiyo hii Sene Home inasimama kwa mimi kuuza vitu vya home. Home decoration na vitu vingine, mashuka, carpets, vioo hivyo. Lakini ambacho nakisimamia kupeleka watu machimbo ni Sene Open Business. Yes.
Na ndo hiyo ya China au China kuna jina lingine?
Sene Open Business imekuja baada ya Sene in China, kwa sababu before nilikuwa naenda China tu peke yake. Kwa hiyo ndio nilikuwa natumia brand yangu Sene in China, Sene in China. Baada ya vile corona kufungwa na nini, nikaanza kwenda sehemu nyingine, nikasema sasa nikisema Sene in China na maana ni China tu. Ndio nikaanza kutumia Sene Open Business, Sene Open Business. Lakini mama wa hii Sene ni Sene in China. Yes.
Kwani sana una miaka mingapi?
Na miaka 33.
Na hapo umeanza toka mambo yao kuna maana naona bado ni msichana mdogo. Unajua kuna mwingine huwa anaamini kwamba ni msichana mdogo lakini pia ni msichana mrembo. Wengi wanaamini kwamba ukiwa mdogo, ukiwa mrembo kuna vitu vingine unaweza ukavitumia mambo yakaenda. Lakini wewe uliwezaje sasa ukaona kwamba mimi naweza nikafanya vitu vyangu mwenyewe kama mwanamke? Siwezi kutegemea hela ya mwanamke, siwezi kutegemea hela ya mwanaume, siwezi kutegemea hela ya kuongwa. Na wewe angali msichana mdogo kabisa.
Kwa sababu napenda hela nyingi, alafu nikaja kugundua hela nyingi unazipata kwenye kazi. Yes, hata leo nikisema mtu atanionga, mtu hawezi kunipa milioni 100 hapo kwa hapo. Lakini kwenye biashara nikapata milioni 100 na zaidi. Kwa toka nilivyoligundua hilo, ndio maana napenda sana biashara, napenda sana kazi.
Asante. Sasa naomba watu watakupataje, uko wapi? Kwenye natamani wajue mtandao wako wa Instagram, maana pale ndio sehemu rahisi ambayo anaweza kaona bidhaa zako akatambua, lakini pia anaweza aje akakupataje hata kwa namba yako.
Okay. Kwa mawasiliano yangu sana sana Instagram natumia hii hapa sene_home. Ambapo hapo naposti biashara zangu, lakini pia naposti ratiba yangu nzima ya kuwapeleka watu machimbo. Kama mwezi huu, I mean next month, kuna maonyesho makubwa sana ya almost dunia nzima. Watu wanakuwa wanaenda China, inaitwa Canton Fair. Kwa hiyo kama ni mtu anataka kwenda kuona hayo machimbo, na hiyo jamani, hayo maonyesho kwa mdada, kwa mama, kwa mbaba, mtu yote ambao una future zako za baadaye, ni maonyesho mamoja mazuri sana sana. Kwa sababu pale unapata fursa ya wewe kukutana na wale wamiliki wa viwanda, wale masupplier wakubwa. Yaani ni fursa ambayo mtu thamani akose. Kwa sababu hata usipomuona Sene, tayari una contact zako, utaongea na supplier wako, utaongea na mmiliki wako wa kiwanda na ukafanya biashara yako. Kwa hiyo kwenye Instagram napatikana sene_home, lakini ofisi zangu ziko hapa Sinza Mori, Mama Ngoma Road. Namba zangu za simu ni 0756959499. Yes.
Nafikiri wameshazisikia na pia watakutafuta. Mimi nimependa kwa sababu ni msichana ambaye unajituma, lakini watu wengi wana tatizo la kujua wapi nipate kitu fulani. Mwingine anaweza kaenda Kariakoo kuanzia asubuhi, anarudi saa 12, hajapata hata anachokitaka. Mwisho wa siku ananunua kitu ambacho hajakitarajia. Mimi naomba sana nikushukuru sana, lakini karibu Global TV wakati wote ambao utajisikia kuja na kuweza kuelezea vitu vyako kwa ajili tu ya kuwasaidia wasichana, wanawake, hata wababa mbalimbali ambao wanataka kuanzisha vitu na hawajui wafanye nini.
Asante sana dada Imelda.
Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, hii ni kitu kizuri na ninaweza nikasema ni fursa, kwa sababu watu wengi hawajui ni wapi watapata kitu ambacho wanakihitaji. Au ni wapi ambapo, kwa sababu leo akikupeleka Sene sehemu tayari wewe umeshaijua. Leo akakupeleka labda China, ukaenda hivi na hivi na hivi ukapajua, kesho hawezi kukupeleka tena. Kwa hiyo inakuwa ni kitu chako umekipata kitachokusaidia kwenye vitu vyako mbalimbali, na hata basi wewe utaanza sasa kuwa mjuzi, maana ukishajua sehemu moja utaweza kujua na sehemu nyingine. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, na kama mlivyosikia Sene alisema kwamba hela nzuri bwana sio ya kuongwa, hela nzuri ni ya kuyatafuta mwenyewe. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, naomba uendelee kuangalia Global TV. Asante.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia Unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.